J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent.
Naiona Simba ambayo inakwenda kuongeza ushindani mkubwa kwenye soka kwenye bara la Afrika. Naiona Simba ambayo inakwenda kuamsha matumaini mapya kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba.
Kwenye kombe la shirikisho
Na ndio maana nimezungumzia swala la project, ni jambo la kitaaluma sana. Tumemchukua mwalimu ambaye falsafa yake inaendana na vijana. Tumemchukua mwalimu ambaye falsafa yake inaendana na nini? Na vijana. Wakati tulipoamua hii project ya kwenda kusajili ya vijana, tukaona mwalimu gani ambaye anaweza kuendana sambamba na hii project yetu. Na swala la mwalimu, kakaangu Mtito amezungumza, Van der Broek almaarufu Kishingo, tunamleta ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hajawahi kuwa kocha mkuu wa timu yoyote duniani, hajawahi. Lakini anaondoka Simba Sports anakwenda Wydad Casablanca, wakati huo timu ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika. Hii inaonyesha namna ambapo Simba tuna watu wa kufanya analysis nzuri kwenye swala la football. Kwa hiyo hii project iko vizuri na tunakijua nini ambacho sisi kama Simba tunachokifanya. Na ndio maana kikubwa huwa mara nyingi napenda kusema tubaki kwenye dua na sala ili kuhakikisha Mungu anaendelea kuwalinda wachezaji wetu na kuwapa afya njema. Niwaambie wana Simba, wakati wa kupambana kama mashabiki na wanachama ndio huu. Kuna mara nyingi tunaleta wachezaji wenye quality, alafu kuna baadhi ya timu kutoka Morogoro wanasema wachezaji wa kawaida. Kweli wachezaji wetu wanashindwa kuadapt, wakitoka tu wanadaka pop, kuna namna imejificha. Hawa kina Mzee Mtito warudi Rufiji, ndio vita ambayo iliyobaki.
Eh?
Hawa kina Mzee Mtito warudi Rufiji, ndio vita iliyobaki kwenye dua na sala ili kuhakikisha wachezaji wa Simba wanakuja kuadapt kwa mazingira yanayotakiwa.
Kufanyaje Rufiji?
Sisi huwa tukifanya usajili hatubahatishi. Tunaleta wachezaji wenye quality mkubwa kwenye nchi. Na ukitaka kushuhudia, Simba na Yanga ni watani. Siku zote watani wanakuwa wakubaliani katika uasilia, kwa maana kwenye pitch. Mchezaji anaishi Simba miaka 13, lakini mwisho wa siku wao ukimwacha wenzako wanafanyaje? Wanamchukua. Hii inaonyesha namna ambavyo Simba tunasajili wachezaji waliokuwa quality. Na nimwambie tu, kwa sababu hawa malengo yao sisi tunawajua. Mzee Mtito amesema wanaweza wakamsajili nani? Jobe. Sasa nikupe siri, sio Jobe. Sasa hivi wanapambana kutaka kunisajili mimi. Kwenye usemaji nikawasaidia kusema.
Eh? Exclusive
Sasa hivi wanapambana wanataka kunisajili mimi kwenye msemaji nikawasaidia kusema.
Fuga rasta
au ilianza Morogoro?
La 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 la, nyamaza kulia ndio kilimo. Tutakutana tarehe 8 katika uwanja Benjamin Mkapa. Sisi tuna watoto wao wana nini? Kwa misemo yao. Football duniani inachezwa na vijana.
Wenyewe mnasema mfupa wenu sasa hivi kama Real Madrid hivi.
Au timu ya taifa ya Uingereza.
Eh?
Vijana wadogo na saba.
au sema kama timu ya Uhispania sasa hivi.
Kwa hiyo nilichotaka kuambia wana Simba, nilizungumza awali, hakuna mwaka Simba ambao umesajili kitaalamu ndani ya miaka 10 iliyopita kama mwaka huu.
Eh?
Kwanza tumesajili bila pressure. Pili, wachezaji wote ambao tuweka target kuwasajili tumeenda kufanyaje? Tumefanikiwa. Jana nafikiri ulikuwa unamsikia mwekezaji wa klabu ya Simba na mwenyekiti wetu Mohamed Dewji almaarufu Mo. Klipu yake ninayo na nilikuwa naiangalia asubuhi. Anasema usajili wetu tumeshirikiana na baadhi ya wataalamu. Bahati nzuri kuna nchi akafanyaje? Akazitaja. Maana yake kwamba tuna mkakati maalum. Lengo nimesema sio ligi ya NBC. Watu wa Simba siku zote katika mindset zao wanachoamini ligi ya NBC ni njia ya kupita kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Mashindano ambayo yanaandaliwa na shirikisho la soka kwenye bara la Afrika.
Sema shirikisho.
Si umeelewa vizuri? Leo unapokwenda kuizungumzia Simba, unazungumzia timu ya sita kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Target yetu si sita. Ndani ya miaka miwili mitatu project ya Simba kuhakikisha tunakuwa wa kwanza au wa pili. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kufanikiwa hayo malengo. Mohamed Dewji wakati anaichukua timu, wakati huo yeye mwenyekiti aliwaambia Simba nataka kuipeleka ndani ya miaka mitano iwe timu katika timu 10 bora barani Afrika. Leo kwenye 10 Simba ipo haipo? Juzi amenitumia message ninayo, anasema kaka usione wasiwasi, wewe tamba kwenye vyombo vya habari. Tunakwenda kuwa machampion kwenye bara la Afrika.
Tajiri mwenyewe kabisa.
Inshallah kikubwa tumombe. So tajiri, unamkosea tajiri hata mimi. Yule bilionea. Tajiri anaweza kuwa hata mimi.
Au dosa.
Tajiri anaweza kuwa baba Manju hapa. Yule ni bi bwana. Bilionea. Na jana umeona wana Simba tusimame kwenye dua na sala. Inshallah leo mida ya jioni vijana wanasafiri wanaelekea Misri, watakuwa katika jimbo la Ismailia. Tunakwenda kutengeneza misingi. Mwalimu amekuja na package yake. Waambieni mwalimu Maxime mawazo yake, Simba tumewachukua. Simba tumeleta package nzima. Kocha mkuu, kocha msaidizi, kocha magolkipa, mtu analysis, physical fitness, ndio?
Baadaye watakwambia Simba hawana akili.
Ndio timu pekee sasa hivi Afrika Mashariki inaendana na system ya football ya dunia. So naokota moja Mkuranga, moja Mbezi, mwingine Mwananyamala, mwingine Mkugilo.
Watani zenu hawana hiyo. Watani zenu hawana hiyo.
Pesa. Na tunakwenda Misri sio kutembea, tunakwenda kutengeneza timu. Kazi iliyobakia ni moja tu ya wanasimba, kukutana tarehe 3 mwezi wa 8 katika uwanja Benjamin William Mkapa. Na leo rasmi nazungumza kupitia vyombo vyenu vya habari. Nendeni mkamwambie Sunderland is the only one. Wana Simba tayari wanataka viwalo mapema ili kuhakikisha wanakwenda Simba Day wakiwa wamependeza. Piga makofi, mbona umepiga mwerudi?
Nimeua mbu mimi sijamuona. Mimi nakusikiliza tu eh.
Juma, kuna vitu.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.